Onyesha ni namna gani tusitoke kwenye mstari, sababu kwenye hili zoezi la wenzetu waliotangulia, si tuna ibra kubwa sana. Nafikiri mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yatosha, yatosha mauti kwa mauti. Sasa mtu kama hutaridhika na mawaidha ya mauti, awe basi, hakuna litakalo kutosha. Lakini alikuwa Bilali aliyeoteshwa na Mtume baada ya kipindi kirefu Mtume kutangulia, akaoteshwa kwamba mbona huji kunizuru? Sasa ni jambo ambalo halifai. Vipi Mtume Bilali anaoteshwa? Na tunajua Bilali alitabiriwa pepo yuko hai. Mtume aliziona, alizisikia nyayo zake peponi Bilali wakati yuko hai anatembea duniani. Sasa huyu si mtu wa kujifananisha naye. Kwanza lazima tukubali, hakuna atakayeweza kwa zama zetu kujifananisha na Bilali. Nafasi yake ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini alitoka alipotoka, akaja kumzuru Mtume Maka, Madina. Na moja ya jambo alilofanya ambao umma wote ulifadhaika ni pale alipoadhini, alipofika hayya ala nini, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alishindwa kuendelea kwa sababu ya ile silsila ya kumkumbuka Mtume. Sasa hii tunaona ni namna gani ubora wa kuzuru, lakini pia tukumbuke kisa cha Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, maanake hizi hadithi zinakuja zinawakataza sana wanamama wasiende kuzuru, sana sana wanakatazwa. Ukizifuatilia unasikia ni wakina mama wanakatazwa wasiende kuzuru, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemkuta mwanamke akizuru kaburi la mwanaye akilia kwa majonzi, akilia kwa majonzi sana. Mtume akamwambia subiri, fanya subira. Bahati mbaya yule mwanamama alishindwa kusubiri, akamwambia we hujui, we hujui huyu aliyekufa nani wangu, na hujui uchungu unaopata kwa huyu aliyekufa. Basi Mtume akanyamaza, akaondoka zake. Hakumkataza Mtume asizuru, bali alimkataza kutokuwa na subira. Baadaye yule alipokuja kujua kwamba aliyemjibu ni Mtume, akaenda kumtaka radhi. Tunaona kilichotokea, si Mtume aliyemkataza asizuru, alimkataza awe na subira, alimwambia awe na subira. Kwa hivyo tunaona wakina mama hawakatazwi kwenda kuzuru, wanachozuiwa ni kupitiliza subira, wawe na subira. Kwa hivyo hii nitakusisitizia tu umuhimu wa kuzuru, na ni jambo ambalo linatupa ibra kubwa sana. Salamu alaikum warahmatullah.